Zangu, nimeisikia taarifa ya mtaalamu kutoka TFS ikieleza mipango ya kupanda miti ndani ya mkoa wetu takribani milioni 6.9 ambayo itapandwa kwenye wilaya zetu na halmashauri zetu. Lakini kwa leo wamesema tutapanda miti 30,000 kwenye eneo hili la hospitali ya mkoa. Lakini pia kwenye wilaya hii amesema tutapanda miti karibia milioni 1.9 ikihusisha halmashauri zote hizi tatu kwa maana ya manispaa, Madaba pamoja na kule Peramiho. Aidha, tumezisikia pia changamoto zilizotolewa, lakini mara nyingi mimi napenda kuwaasa wenzangu kwamba changamoto ambayo unayo majibu yake igeuze kuwa fursa. Tuna sasa hiyo fursa uifanye kuwa ndio kipaumbele chako. Aidha, tumemsikia katibu wa chama akisema kwamba mwaka huu watakuwa na sherehe kubwa ambayo wangetamani watumie sherehe hiyo pia katika kupanda miti. Kwa hiyo niwaagize TFS mlichukue hili kama agizo, waandae miti ambayo itakwenda kugawiwa kwa ajili ya kukamilisha zoezi katika sherehe yao hiyo. Lakini serikali imeanza uboreshaji wa daftari la kupigia kura. Kwa hiyo niwaombe, ngazi yetu ya mkoa tumekwisha kuanza zoezi hilo la kutoa elimu, na kuanzia nadhani tarehe 12 mpaka 18 tutaanza uboreshaji huo. Kwa hiyo wananchi tujitokeze kwa wingi kufanya uboreshaji wa taarifa zetu. Kama unaona huna cha kuboresha basi sio lazima, lakini ziko taarifa nyingi unaweza ukaenda kuziboresha. Kuna wakati pia ulipiga picha ukiwa unasikitika, ukaona picha ile uipendi, ungetamani utokee vizuri kwenye kitambulisho. Hayo pia yanaweza yakawa maboresho. Nenda kawaambie picha ya mwaka ule sijaipenda, nataka itokee hii. Lakini pengine ulihama wakati ule ulikuwa kule Mletele, sasa umehamia huku, nataka usomeke huku, nayo hayo ni mabadiliko. Kwa hiyo tusione kama vile ni usumbufu, hili ni zoezi zuri ambalo kazi yake ni kwenda kuboresha daftari hili. Na kubwa, mvua zimeanza na zinaendelea vizuri, tutumie mvua hizi kufanya maandalizi ya kilimo. Kama mnavyotambua, sisi kwa taifa tunategemewa kama ghala la chakula. Tulichozalisha mwaka jana tuzalishe zaidi mwaka huu, ili sifa ile ya kuwa ghala la chakula iendelee kudumu na kudumu ndani ya mkoa wetu.